Watengenezaji wa pikipiki humu nchini wamefurahia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuanzisha msako dhidi ya wanabodaboda watundu kufuatia kisa cha kudhalilishwa kwa mwanamke mmoja kwenye barabara ya Wangari Maathai jijini Nairobi. Watengenezaji pikipiki hao wametaja kisa hicho kuwa cha kusikitisha na kumwomba msamaha mwathiriwa huyo.
Hatua ya rais kutoa amri kali kwa sababu ya waendeshaji wa bodaboda, nafikiri ni jambo ambalo limekuja wakati unaofaa, siku inayofaa, na ni jambo pia ambalo limewakera wengi, hasa sisi watengenezaji wa pikipiki ambao tungelitaka kutengeza vifaa sio vya kuua wananchi, sio vifaa vya kutumika kwa hali ya kutokuwa na usalama, bali ni hali ya kuendeleza maisha ya wale ambao wanaotumia bodaboda zile. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa. Jambo la kwanza ni kumwomba msamaha yule ambaye aliumizwa na watu wanaoendesha vifaa tulivyovitengeneza kwa hali ya ustadi sana kama watengenezaji wa pikipiki. La pili, kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumuongoza, kumtibu katika ile hali yake ya mafikira ambayo alipitishwa kwayo, na pia hali ya mwili ambao aliweza kuumizwa. Kwenda mbele, tunapasa kuwapa kina mama heshima. Kila anayeendesha pikipiki ni bora awe anaheshimu wananchi, kwa sababu ukiangalia hali ya pikipiki katika nchi yetu ya Kenya, zikiwa tukichukua kwa ujumla, kama pengine tuna pikipiki milioni 2 ambazo zinafanya kazi ya bodaboda, inamaanisha kila mmoja wa pikipiki anawahifadhi, anawasupport, anawapa nguvu na kuweka vyakula kwa watu 6 katika kila familia. Ina maana milioni 12 ya Wakenya wanapata heshima yao na kuweza kukula kupitia kwa bodaboda. Kwa hivyo ni sekta ambayo ni ya kuheshimika jinsi rais alivyosema, na pia ni sekta ambayo inapasa kuwa inatunzwa na wale walioko ndani waweze kufanya vizuri.